Ni nani aliyeghadhibikiwa na Allah na anahesabika amepotea?
Wengi sana, alhamdulillah, wengi sana Sheikh Khalid. Allah amekadhibu watu, watu wanakata ndugu. Allah amekadhibu katika Qur'ani. Mungu amesema fahal asaytum tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Hawa watu ambaye wamemlaani Mungu na watu wengine wanakata ndugu ni sababu wao, ni wewe ndugu yako unamfanyia wema, lakini wao wanakuudhi, hawataki. Mtafuta njia ya kwanza, solution ya pili, ya tatu. Lakini unaona Khalid, wewe wao hawataki ndugu na ni mashari tu, yani kila tafuta njia wao ni kwako ni madhara, mpaka wengine wanatumia uchawi, wanatumia hivi, wanakudhuru. Sasa hao kama ukaa naye mbali hujamkata, wao umesababisha wewe mkati, sijui umeelewa vizuri. Au mtu ni kila unakaribu naye ni atakudhuru, yani kila siku matatizo, au unamsalimia yeye hakujibu, unakasirika. Sasa huyu ulama wanasema wewe hujamkata yeye, amesababisha ukate. Lakini kama hakuna kitu kama hivi, kukata ndugu ni haifai, ni haram, na hao Mungu ameghadhibu kwao. Na ya pili, mtu ameua nafsi, man yaqtul mu'mina mutaammidan fajaza'u jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana ila akhir aya. Yote ameua Muislamu ni kwa maksudi, Allah ameghadhibu kwake. Ni kifupi, mtu yote maasi Mungu anapata ghadhabu ya Allah. Yeyote anazini anapata ghadhabu ya Allah. Yeyote anafitinisha watu anapata ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote anakula riba anapata ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote yeye kazi yake anazurura kwa wachawi na washirikina, anaamini mambo hii, anapata ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote anakula rushwa anapata ghadhabu. Mtu yeyote maasi Mungu, kitu Mungu amekataza anafanya, anapata ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ghadhabu ya Allah maana Kiswahili hasira ya Allah, Allah amemkasirisha. Na Allah kama umekasirika kwako, maanake kama hujatubu kabla haja kufika kifo, manake utaingia motoni, na mimi na wewe hatuwezi kuvumilia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii moto ya TANESCO tu hii tu, kumbuka shoti utaumiza vipi adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati hadithi imekuja moto iko duniani hii, umetolewa moto Jahannam, umeingiza mara 70 ndani ya bahari, imepoa.
Oh.
Sasa kule vipi? Naam.